Elisasi Kayoko, nani apewe dabi?
Hakuna hata mmoja hapo.
Arajiga.
Arajiga apewe tu mechi. Hii tuone mechi. Ila kama haitachezwa basi wampe Kayoko kwa sababu si haitachezwa.
Tetesi mbili.
Mabululu na Pacome.
Ndio.
Mabululu tayari wakala wake yuko mjini hapa.
Ndio.
Anakaribia yani nadhani ndani ya wiki hii atakamilisha uhamisho wa Mabululu kutoka Al Ahli Tripoli kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Ameandika barua ya kuwaambia viongozi wa Young Africans kwamba baada ya mechi ya mwisho ya Yanga kumalizika ataondoka rasmi kwenye klabu yao. Kwa hiyo ataondoka, ataenda wapi? Kuna taarifa kwamba atajiunga na klabu ya Simba. Subirini mtaona hilo. Kama kuna mabadiliko yoyote nitawaambia tu. Kwa sababu wewe una Simba ina Pacome, ina Mabululu, ina Faisal Salum. Si ndio? Ina Jean Charles hapo kwenye timu hapo. Sawa? Hivi unajua wakala wa Pacome ndo alimtafutia Pacome timu Tanzania. Sio kwamba Yanga walikuwa wanamtaka Pacome. Umenielewa?
Wakala wake.
Sio kwamba Yanga walikuwa wanamtaka Pacome kwa kipindi kile wanamsajili. Wakala wake alikuja kumtafutia Pacome timu. Kwa hiyo Simba walimkataaga.
Ndio.
Walivyomkataaga ndo Yanga wakamchukua. Sababu mimi nilipata ile taarifa siku ambayo Simba wamesafiri kwenda kucheza ugenini. Nimewarejesha kwenye klabu ya Simba kwamba mimi nina mkataba muda mrefu na Simba. Zungumzeni na Simba. Simba wakikubali mimi nakuja.
Nikutoe hapo Alex Ngeleza, nikulete sasa katika tetesi za katika tetesi kupitia ukurasa wako wa Instagram uliweza kuandika, umeandika tetesi mbili.
Nimeandika tetesi mbili. Mabululu na Pacome.
Ndio.
Mabululu tayari wakala wake yuko mjini hapa.
Ndio.
Anakaribia yani nadhani ndani ya wiki hii atakamilisha uhamisho wa Mabululu kutoka Al Ahli Tripoli kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Pacome na yeye kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba ameandika barua ya kuwaambia viongozi wa Young Africans kwamba baada ya mechi ya mwisho ya Yanga kumalizika ataondoka rasmi kwenye klabu yao. Kwa hiyo ataondoka, ataenda wapi? Kuna taarifa kwamba atajiunga na klabu ya Simba. Subirini mtaona hilo. Kama kuna mabadiliko yoyote nitawaambia tu.
Ngeleza.
Hiyo ndio ukweli.
Ndio. Unamwona Mabululu akienda kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na ongezeko la Pacome ndani ya kikosi cha Simba endapo ikitokea Simba na Fei na Fei Toto inaenda kuwa Simba ya namna gani?
Mjumlisha na Faisal. Mjumlisha na Faisal. Itakuwa Simba hatari sana na inawezekana watu wakaanza wakagomea tena mechi zingine msimu unaokuja. Kwa sababu wewe una Simba ina Pacome, ina Mabululu, ina Faisal Salum. Si ndio? Ina Jean Charles hapo kwenye timu hapo.
Lakini huwa inasemekana Kaizer Chiefs anamuhitaji.
Sawa? Anaenda wapi wewe unajua Simba? Unaenda wapi? Hizo ni taarifa tu. Yaani ujue hata wewe ungekuwa mchezaji na tetesi zako zingezungumzwa tu. Sawa eh? Lakini Simba hawezi kumruhusu Jean Charles Ahoua aondoke. MVP yule. Yule ni MVP ujue.
Ndio.
Yule ni MVP, hawezi kuondoka Simba. Hawezi kuondoka Simba. Na Fei anakuja.
Na Pacome anaingia ndani ya Simba.
Na Pacome anaingia. We.
Tete.
Tetesi hizo. Kuna watu msimu unaokuja watagoma kupeleka timu. Mimi ndo nakwambia.
Ngeleza. Kwa Pacome ameomba kuondoka.
Uzuri tupo Tanzania hii hii. Tuko Tanzania hii.
Hii.
Msimu ukiwa unamalizika, dirisha la usajili likifungwa la mwishoni mwa msimu huu, uje hapa tuongee hili swala.
Ndio. Ngeleza za ndani hizo.
Za ndani hizo mimi sinakwambia. Mimi ni mwandishi wa habari. Mimi ni mwandishi wa habari. Ujue, ngoja sasa nikwambie kitu ambacho hujui. Pacome mimi nilianza kumjua, pengine hata watu wengi hawamjui. Hivi unajua wakala wa Pacome ndo alimtafutia Pacome timu Tanzania. Sio kwamba Yanga walikuwa wanamtaka Pacome. Umenielewa?
Wakala wake.
Sio kwamba Yanga walikuwa wanamtaka Pacome kwa kipindi kile wanamsajili. Wakala wake alikuja kumtafutia Pacome timu. Na Simba ndio wa kwanza kumpelekewa Pacome, wakasema hatuwezi kumsajili kwa sababu hatujamuona. Akaambiwa ni MVP Ivory Coast, wakasema hata kama hatujamuona. Na wakiangalia rekodi yake ni mtu ambaye majeraha, majeraha, majeraha. Unajua Pacome msimu ambao amecheza bila kupata majeraha mengi ni akiwa na Yanga eh? Ndo ambapo hajapata majeraha mengi.
Ndio.
Lakini ni mtu ambaye alikuwa na majeraha sana, alikuwa anasumbua sana na majeraha. Kwa hiyo Simba alimkataaga.
Ndio.
Walivyomkataaga ndo Yanga wakamchukua. Umeelewa eh? Na walivyomchukua ndo anakuja kushine ndani ya Yanga mpaka leo. Hata Max Nzengeli wakati anasajiliwa Simba ndo aliletewa.
Simba wakasema wao hawamtaki, akaenda Yanga. Kwa hiyo vitu tunavijua.
Ndio. Lakini kuna tetesi huenda Steven Desse Mukwala akaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ndo mbadala wake ni Mabululu.
Yeah, of course hiyo taarifa ipo na mimi pia niliwahi kuiandika. Muda mrefu kidogo by the way. Ni muda mrefu sana kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa, nadhani kwa ni mwezi wa 4. Yes, mwezi wa 4 na yes, mwezi wa 4. Simba anacheza na wakati Simba anacheza mechi dhidi ya CS Constantine, mechi ya group stage. Nakumbuka kesho yake ndio niliandika ile taarifa kwa sababu mimi niliipata ile taarifa siku ambayo Simba wamesafiri kwenda kucheza ugenini na Constantine, ndio nilipata ile taarifa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni muda mrefu kidogo tangu ile mechi. Nadhani kwa ni mwezi wa 4 hapo katikati. Mwezi wa 4 wa 3.
Lakini tumeona katika mechi za hivi karibuni Steven Desse Mukwala ameuwasha moto kweli kweli.
Yes, amewasha moto. Ndio hivyo yani, unajua mchezaji akiwa amepata ofa sehemu na anataka kuonesha uwezo kwamba kweli na deserve kwenda sehemu fulani. Kaizer Chiefs ni timu kubwa sana. Ukipata ofa kwenda kucheza kwenye timu kama Kaizer Chiefs, huwezi kufanya masiara, lazima ukiwashe kweli kweli. Watu waone ile thamani yako, waone uwezo wako. Ndio ambacho amekifanya yule. Amekiwasha vizuri ili watu wamuone, waendelee kuweka pesa nzuri zaidi.
Ndio.
Na unajua hiyo mimi of course deal lake ili sikulipata hata kwa watu wa Simba, nilipata kutoka kwa upande wa kwake yeye. Upande wa Steven Desse Mukwala ndio nilipata upande wake. Kwa hiyo ni issue ambayo ni ya kweli kabisa. Wanamtaka, ila tu sasa yeye amewarejesha kwenye klabu ya Simba kwamba mimi nina mkataba muda mrefu na Simba. Zungumzeni na Simba. Simba akikubali mimi nakuja.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi anasikilizwa Simba. Simba akikubali kila kitu kitakuwa kimeisha.
Kwa Simba ya msimu unaofuata itakuwa ya moto kweli kweli.
Ni hatari hiyo. Weka mbali na watoto.
Watu watasusa
Watu watasusa. Unaona mwaka huu pia wameanza kususa. Mwaka huu unaona kususa.
Sasa wamesusia haki yao, lakini wanakwambia
Haki gani? Wewe Yanga ana haki gani ya kususia mechi? Ha?
so wamepeleka hoja,
Hoja gani?
wanataka bodi ya ligi iwe huru, hawamtaki Kasongo.
Sasa naomba tu umezungumza swala zuri sana. Ngoja niweke sawa swala la bodi ya ligi kuwa huru. Kuna watu wanasema bodi ya ligi haipo huru, lakini ukiwauliza haipo huru kwenye eneo gani hawezi kusema. Bodi ya ligi ni chombo huru, ila kinakosa uhuru kwenye kusaini mikataba ya kibiashara. Umenielewa? Kinakosa nguvu ya kusaini mikataba ya kibiashara.
Biashara.
Mikataba yote ya kibiashara inasainiwa na TFF, na hapo ndo sehemu ndogo ambayo bodi ya ligi haina mamlaka. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sehemu nyingine ni eneo la waamuzi. Yaani bodi ya ligi haina uwezo wa kuendesha waamuzi. Waamuzi wapo chini ya kamati nyingine ambayo ni kamati ya waamuzi ambayo iko chini ya TFF na haipo chini ya bodi ya ligi. Ni hayo maeneo haya mawili pekee.
Mawili.
Sasa hayo maeneo mawili pekee ndio yasababisha usicheze dabi. Yanahusika vipi na kanuni?
Kwa huzioni hoja za
Kwa mfano, ishu ya kibiashara leo. Wewe unataka bodi ya ligi iwe huru mwishoni mwa msimu. Kwa nini mwanzoni mwa msimu huku hoji? Kuja kuna vitu unatumia tu akili. Yaani kuna vitu vingine wakati mwingine ukisikia kiongozi anavilalamikia, unamsikiliza tu afu unaachana naye. Ishu ya kutaka bodi ya ligi iwe huru haitakiwi kuwa mwishoni mwa msimu, inatakiwa kuwa mwanzoni mwa msimu. Kwa sababu kabla ligi haijaanza vilabu vyote vinaitwa kujadili mwenendo wa ligi kwa msimu uliomalizika na namna gani wanataka ligi iendeshwe kwa msimu unaokuja. Hapo ndio sehemu ya kudimandi vitu kama hivyo. Huwezi kudimandi bodi ya ligi iwe huru mwishoni mwa msimu. Huwezi kudimandi vitu kama hivyo. Hivyo vinatakiwa mwanzoni mwa msimu, sio mwishoni mwa msimu. Yanga kama walikuwa wanataka hicho kitu, wangecheza ligi ikamalizika ndo wakaja kudai bodi huru mwishoni mwa msimu. Ligi ikishamalizika, lakini sio katikati ya msimu. Hoja yao ni nzuri, lakini wameiwasilisha wakati ambao sio sahihi. Halafu bodi ya ligi haipo huru kwenye maeneo mawili, kwamba wanafanya kazi na kamati ya waamuzi ambayo haipo chini yao, ipo chini ya TFF. Wanafanya wao, wanaendesha ligi lakini hawana mamlaka ya kusaini mkataba wowote wa kibiashara ndani ya ligi. Mikataba yote inasainiwa na nani? Na TFF. Na hapo ndo kunapokuja kuwa na shida. Kwa mfano, unaona Premier League hawana mdhamini mkuu. Ndio maana ligi inaitwa EPL. Zamani ilikuwa inaitwa Barclays Premier League. Sisi kwetu kuna msimu mmoja tuliendesha ligi ikawa inaitwa Tanzania Premier League. Ligi ilikuwa haina mdhamini. Umeelewa? Kwa nini bodi ya ligi bado inabaki kuwa chini ya TFF? Kwa sababu mpira wetu haujaweza kuwa trusted brand kwa watu. Yaani watu hawajaanza kuamini kwamba mpira wetu ni biashara. Kwa lazima shirikisho liendelee kuushikilia. Leo shirikisho likitupa mpira ikasema tuwape bodi ya ligi waendeshe ligi, wakiupoteza mpira wenyewe. Kwa sababu bodi ya ligi ni chombo ambacho kinaundwa na vilabu.
Sasa vilabu wenyewe ni Simba na Yanga hizi. Wewe unaona kuna ligi hapo?
Lakini uliona andiko la Ahmed Ally
Niliona.
kwa kusema kwamba Young Africans wanataka kuwaingiza viongozi wao kunako shirikisho.
Inawezekana ndiyo, kwa sababu ukiwa unataka bodi ya ligi iwe huru, manake kila klabu inapendekeza kiongozi. Sasa viongozi ambao wako Simba na Yanga ndio viongozi wenye influence kubwa. Sasa huyo kiongozi anaweza asiwe kwenye hiyo timu, lakini labda yuko sehemu fulani, lakini shabiki yenu mkamuingiza akaingia kwa influence yenu nyie. Ni vitu ambavyo vipo. Simba na Yanga ni timu kubwa sana.
Ndio.
Yaani wewe nikwambie kitu. Mimi baada ya kuwa mchambuzi nimejua vitu vingi sana kuhusu Simba na Yanga. Yaani inawezekana watu walioko nje, kwa mfano washabiki na wanachama, wanajua theluthi ya Simba na Yanga. Ukiwa kuna utajua Simba na Yanga ni nini. Ukiwa uko ndani, ukijua, ukiwa unaweza kuwasiliana nao viongozi ndio utajua Simba na Yanga ni kitu cha aina gani. Acha, sio vitu vya masiara masiara. Simba na Yanga hizi zione tu hivi.
Hoja za Yanga zitatekelezeka?
Haziwezi kutekelezeka. Haziwezi. Zaidi wao ndio watajikuta wanaingia kwenye matatizo kwenye hizo hoja zao. Hakuna itakayotekelezwa hata moja kwa sasa. Zinatekelezeka lakini mpaka mwishoni mwa msimu. Halafu bodi ya ligi haiwezi kuwa huru kama ambavyo watu wanadhani. Yaani ile sio nguo tu kwamba kila mtu anavaa she. Bodi ya ligi sio nguo kila mtu anavaa. Au kamati ya waamuzi sio kamati tu kila mtu anaweza kuisimamia. Unahitaji kupata mtu mwenye power ndo asimame pale. Sio kitu cha rahisi rahisi.
Elisasi Kayoko nani apewe dabi?
Hakuna hata mmoja hapo.
Arajiga.
Arajiga apewe tu mechi. Hii tuone mechi. Ila kama haitachezwa basi wampe Kayoko. Kwa sababu si haitachezwa. Ipelekwe pale apewe Kayoko tuone na mambo yanaendaje. Kwa sababu sioni kama Yanga anaweza kwenda kucheza mechi.
Wampatie Ramadhan Kayoko.
Wampe tu. Yes, si ndio mwamuzi ambaye yupo saizi. Wampe tu. Kwa sababu najua mechi haitachezwa. Wampe tu. Lakini kama mechi itachezwa, Arajiga apewe mechi.
Kama mechi hamna
Wampe tu yoyote. Wampe tu yoyote. Wewe usiende tu kutekeleza kanuni kwamba Simba atakuja, ataingia, atafanya ukaguzi, baada ya hapo atapuliza filimbi ya mchezo kuanza, ataweka mpira pale, dakika 15 zitasubiriwa zimefika, atapuliza filimbi ya kumaliza mpira, mechi itakuwa imeisha pale, Simba atakuwa amepata alama tatu, magoli matatu, watafanya interview na waandishi wa habari, mechi itaisha, watu wataondoka.
Kayoko anapuliza.
Hamna kusimamia sheria tena hapo kwamba si hapa imepiga kwenye mkono, si imepiga kwenye bega, si ni offside, si offside, havipo hivyo.
Kayoko hana kazi hiyo.
Hivyo havipo unamaliza tu pale, unamaliza shughuli unaondoka.
Shukrani sana.
Shukrani sana.